Kubalika na FIFA na CAF, pamoja na kuweka nyasi za kawaida ambazo zinatakiwa zicheze. Kwa hiyo kwa maana hiyo hivi viwili vilivyobaki vitakuwa ni mechi ndogo ndogo na mazoezi, ambayo kimoja kitakuwa cha nyasi bandia na kimoja kitakuwa nyasi za kawaida. Lakini pia kwa hali ya kuwa na facility hizi na mahoteli yaliyoko, ina maana aidha hata kabla ya AFCON kuna timu zinaweza zikaweka kambi hapa, au pia hata mashindano yetu mengine timu za taifa zinaweza zikachezea. Mheshimiwa Rais, kiwanja hiki kitakuwa na uwezo wa kubeba watu 12,000, kitakuwa kubeba watu 6,000. Hiki kikubwa kubeba watu 20,000. Hapo bizi engineer aweze akakuonyesha michoro uwanja ambao kwamba kia wapi kwa sasa na ambao una sehemu ya kuweka jiwe la msingi leo. Asante sana, nashukuru Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, kwanza shikamoo. Kwa majina anaitwa Engineer Josephat Nakapi, ni mmoja wa timu ya ambao tunashiriki katika ujenzi huu. Ujenzi huu tunajenga kiwanja cha mpira ambacho kitakuwa na watu 20,000. Hizi zingine ni progress za mradi. Uwanja unaojengwa ni mmoja. Nirekebishe kidogo tu. Kwa hatua tuliofikia, tulianza na hizi earthwork ambayo kwa sasa tumeshakamilisha kwa asilimia 80. Na uwanja ujenzi umefikia asilimia 41 kwa ujumla. Tulianza ujenzi tarehe 19 mwezi wa kwanza, tunatarajia kumaliza Aprili 2025. Tunapenda kushukuru sisi kama wazawa kupewa fursa hii na kuaminiwa kwa asilimia 100 kutekeleza mradi huu. Tunashukuru sana kwa hilo. Asante sana.
Mkimaliza hii phase 1, gharama yote itakuwa kiasi gani?
Phase 1 gharama yake inakaribia kuwa ni bilioni 20 ambayo itajumuisha uzio wa eneo la kituo pamoja na eneo la maegesho ya magari ambayo atazidi 500. Yeah.
Haya.
Asante.
Sawa. Nashukuru, asante.
Asante Mheshimiwa Rais. Tunaomba sasa uelekee kwenye sehemu ya kuweka jiwe la msingi.
Naipita na Mungu. Hii kali zaidi.
Naomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na mwenyekiti wa wadhamini Abdulmajid Nsekela na naibu waziri wa michezo. Na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunaomba sasa utufungulie kitambaa kilichopo kwa ajili ya kuweka rasmi jiwe la msingi. Makofi na vigelegele tafadhali. Jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa Suluhu Sports Academy limewekwa rasmi wakati wa tamasha la Kizimkazi mwaka 2024 na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 22 Agosti mwaka 2024. The cornerstone of the construction project for Suluhu Sports Academy has been officially launched during the Kizimkazi Festival 2024 by Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, on 22nd August 2024. Makofi tafadhali na vigelegele. Mheshimiwa Rais, naomba sasa pamoja na Waziri Mkuu mwelekee kuona uwanja wa Suluhu Sports Academy.
Watakaoingia humu ndani tafadhali ni wapiga picha walioandaliwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Michezo wa Zanzibar, Naibu Waziri wa Michezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadhamini peke yao. Wapiga picha wengine tunaomba msubirie.
Pamoja na kwamba pale kwangu na chumvi. Tume sana. Okay.
Mheshimiwa Rais, karibu sasa jukwaa kuu ambako kumeandaliwa kwa ajili ya shughuli hii. Naomba wote tusimame, tuendelee kusimama sasa tunapomkaribisha Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu mahali hapa. Makofi na vigelegele tafadhali. Naam. Sijasikia makofi na vigelegele. Namna hiyo. Mama, mama huyo, mama, mama huyo. Mama, mama. Asanteni sana. Asante. Hayo ni mapenzi ya dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, naomba sasa mkae.